Kama siku mbili tatu baadaye nikawa namsimulia jambo hili rafiki yangu mmoja ambaye ni kasisi wa kanisa la Kikatoliki pale Mombasa. Nikamweleza hili swali nililoulizwa na Mariam Hamadi, naye akaniambia, kwani wewe hujui? Nikamwambia sijui. Hujui ukafiri uliofanya? Ukafiri? Eh, ukafiri. Basi baada ya kunizungusha zungusha ndio nikafahamu kule alikolenga. Sasa mimi nilipofungwa katika mwaka 1982, ndio 1900, kitambo kweli eh? Uzee. Nilipofungwa mwaka huo, kitabu cha Ngugi Detained kilikuwa kimeshatoka. Tunapewa karatasi chooni rejareja kidogo tu, kiasi cha haja ya mara moja na ikiwa hazitoshi upige kelele koplo, akuletee nyingine kidogo namna hii. Yeah. Lakini kwa bahati nzuri kitabu cha kwanza tulichopewa ni Biblia, na ile Biblia ilikuwa ina nafasi nzuri baina ya maandishi yake. Kwa hivyo nafasi hiyo ndio nikabahatika kuitumia kuchorachora kidogo vitu vichache hapo. Basi tena mnafahamu pale rafiki yangu anaposema ilikuwa nimekufuru ya, kwa sababu aliona kwamba naandika mashairi mengine yakimsahili Mungu, hasa katika kitabu kitakatifu kuweka uchafu wangu wa kishairi baina ya maandishi ya neno la Mungu mwenyewe eh? Hiyo ndio ukafiri wangu huo. Lakini ukweli tunaujua kwamba Mariam Hamadi shida yake ilikuwa ni kujaribu kukitizama chembe cha moyo kwa kioo au kwa kipimo cha Sauti ya Dhiki, na kama nilivyosema katika makala yangu, Sauti ya Dhiki imo katika kundi lake peke yake, haina mwenziwe, haina mfanowe eh? Hilo ndio kosa lake. Hebu nimalizie basi kusema pengine kunukuu maneno ya Gayatri Spivak hapa. Aliwahi kusema kwamba katika kutafsiri fasihi ya ulimwengu wa tatu, third world, there can be a betrayal of the democratic ideal into the law of the strongest. This happens when all the literature of the third world gets translated into a sort of withered translateese, so that the literature by a woman in Palestine begins to resemble, in the feel of its prose, something by a man in Taiwan. Lakini tunashukuru kwamba Ken na Anne-Marie na Meg wamempiku Spivak, wametuletea tafsiri ambayo imefaulu vizuri kabisa katika kudhibiti roho ya Uswahili na mdundo wa lugha yake. Na kwa haya yote hatuna budi kuwashukuru kina Ken na Ann na Meg kwa juhudi na pia tahadhari, ha? Kwa tahadhari yao ya makini sana iliyotuletea kwa Kiingereza hazina hii kubwa kutoka Uswahilini. Nawashukuru.
Compared to some of the others here, my piece in this book is relatively small, but I am genuinely overwhelmed with gratitude, especially to Anne-Marie for inviting me to be a part of the project, by contributing a few of my own translations from Sauti ya Dhiki as harmonies or as counterpoints to Ken Walibora's versions. I've generally been resistant, I think, to write formally about my translation practice, even though I've been in many discussions with many of the people in this room about that practice. But in some ways, because it seems to me a bit of a mystical process, difficult to describe, unpredictable, and relying more than a little bit on a purely gut sense of what constitutes the expressive core of a particular poem or line of prose. That said, what I have always argued is the one thing that translation requires more than anything else in the way of method is an iterative, repetitive movement back and forth between intimate proximity and art-enabling distance, between losing oneself in the artistic logic of the original work and permitting one's own creative impulses to flower enough to produce poetry in the new language. This dance toward and away from Bwana Abdilatif's aesthetically and ethically nourishing work might have gone on forever. It's perhaps the fate of the translator, or at least my own fate, to feel eternally that the work is unfinished. But the task that Anne-Marie offered me of reflecting on what in each instance guided my decisions in producing the English versions published here ended up feeling like a secondary opportunity both to pay tribute to Abdilatif's artistry and to demystify for myself the craft of poetic translation. So having said those few words, I thought I'd read just two of my translations alongside the short reflections on the process of their creation. I think one of them, Abdilatif will read the original, so I'll save that one for then, but I'll read you the reflection. But first, perhaps Mamba, because most probably in the room know this poem. It's maybe Abdilatif's most famous. So let me read the reflection first, and then I'll read my translation absent the original, so you can hear it as English poetry, and then maybe we'll leave the other for when Abdilatif reads. So my reflection on Mamba, perhaps Abdilatif Abdalla's most famous poem was the first of his that I attempted to translate. I love how the poem seems to steal power from its untouchable subject, how even as it ridicules the crocodile's boastfulness, it performs a boast of its own. The poem's mocking quality lends itself to rhyme in the English, but it was important to me not to let a rollicking tone undermine the dexterity and moral authority of the poetic voice. Some of this is accomplished in diction, but a mix of full and slant rhymes at both end and midlines also helped retain some of the formal qualities of the original without giving away to sing-song in English. So here's my translation, Crocodile. I too have words. I'll join those already speaking. I'll gild my verse so it pleases those who are reading. Untwist these words, for their sense may be misleading. There's a croc gliding smugly down the river, a boastful sop who believes he's brave and clever. He loves to talk, tells the world he'll live forever. With fool's conceit, he strings himself along, sustains belief that he'll always be this strong. But self-deceit and pride can only last so long. He should know someday he'll breathe his last. He too will go, once his die's been cast. Time will show his power finally past. What lies ahead, none of us can comprehend. What fate has set, no show of fierceness can transcend. Don't forget, what has a start must have an end. So just as a teaser, because we'll read the poem later, I'll just read my reflection on Lipi Litakalokua. Which will it be? Lipi Litakalokua is at once grave and playful. The poet moves deftly between the torment of obfuscation and the lightness of equanimity.
The unspecified subject li that dances through the poem teases us with its ambiguity, even as it gestures toward the darker side of not knowing. While the poem never names this unknown thing around which it circles, the grammar of Bantu noun class allows the poet to designate a narrower set of possibilities than the fully ambiguous English it. The affix li suggests the class of words and ideas, more likely a spoken thing than a physical one. This presents a special challenge to translation. From the perspective of sound alone, however, the poem's frequent use of subjunctive forms and the verb kuwa, to be, offers the opportunity to use the English let and the English be as partial sonic replacements for li. Okay.
I'm also grateful to have been part of the process a little bit, and I remember the meeting in Princeton that actually Meg organized, I think it was in 2016, where Abdilatif and also Alamin were there, and Anne-Marie and Clarissa. Yes, and maybe I just thought briefly of two significant anecdotes or experiences that relate also to the significance of the Sauti ya Dhiki volume. And I think when I was a young student in Zanzibar, having made a photocopy of this book and carrying it around Old Town, the young man sort of stopped me and said, "Hey, this book, I know this book, we've read it in school, it's so important, great that you're reading it." And so that was, yeah, I just sort of, I think that was the first time I acquired it because I didn't have an own copy. But I also, maybe that's the one point I wanted to say, while these poems are so significant and they are also so spectacular in their original Swahili because of the ways that rhymes and tone and voice works together with meaning and the significance and depth of meaning that is in them, which is probably a point that even those brilliant English translations can't quite reproduce. But that is as it is, and it's the challenge of generally of translation. But what I wanted to say is also that this book is, I think, so important in the English translation and as a bilingual volume, because it is and it will be, I think, also a working book, a book to work with, because I have to admit that the Swahili of most of the poems is also beyond me. Like I have to work very, very hard to get at it. And I think that's, except for the real specialist, it really is probably true, right? And so it's great for me to have translations here that guide me and that help my thinking and make this available, as well as to now a global Anglophone audience. And I think this is also so significant because the philosophical insights, the critique of power and colonialism that is in there, for instance, in the Mama Wetu Africa, Mama Wetu Africa poem, that these lines, that these meanings are out there and now accessible to really to the whole wide world. I think this is also so important, and that I really appreciate that so much, because it is such a difference to say this is one of the most important Swahili volumes of literature, and the difference to make these poems accessible to those, and not just to be able to point at them and to explain why they are important, but let others, through the English version of them, work that through for themselves is also so important. And another point for me was that I think I came across the name Abdilatif Abdalla and the Kenya Twendapi pamphlet first mentioned in one of Ngugi's essays when I was reading them in the early mid-1990s. And now I'm included here with a translation of the appendix of the pamphlet that brought Abdilatif into prison, where he wrote the poetry. So I just wanted to briefly comment also on the relevance of this pamphlet. When I was very surprised actually in 2014 or so when I decided to translate it, because I found out it hadn't been translated into English yet, which I found surprising. But of course, so I think just as much as the poems themselves are so important to be accessible and worked through by by a wider audience who is willing to think about the problematics behind all of that. That was also the idea to have the pamphlet itself, which was actually an anonymous pamphlet, where this young Swahili activist and his group behind it criticized Kenyatta and his KANU leadership now as having become dictatorial in the early post-colonial years. And yeah, so I don't want to say more, but sort of trying to get an adequate sort of English version of that accessible, and I've commented on that more elsewhere, is I think also important. And so thank you for including this document as part of the context of this literature itself. And just a great thank you to the editors again and to Abdilatif kwa mambo mengi, mengi sana. And yeah, thank you all for listening.
Haya, asanteni sana kwa nafasi kuja hapa. Mimi Laura Fair na niko hapa kwa niaba ya wahariri wenzangu Kelly Askew na Pamela Gupta na wote huko University of Michigan Press, na series yetu ni African Perspectives. Tumefurahi mno kuchapisha kitabu hicho na kiko huko kama unataka kununua, karibuni. Tumefurahi sana kuchapisha tena mashairi ya Mzee Abdilatif Abdalla. Athiri ya mashairi yake ni pana na lindi kwa wao wanaojua Kiswahili. Kimechapishwa kwa mara ya kwanza miaka 50 iliyopita, lakini ni vigumu kwa watu wengi kupata siku hizi. Kwa mara ya kwanza lakini tunaweza kupata mashairi pamoja na matafsiri, na hii ni muhimu sana kama wenzangu wamesema na tumezungumzia leo mara nyingi. Kwangu mie nilisomesha kitabu hicho wiki chache iliyopita na wanafunzi wangu hawajui Kiswahili. Kwa hivyo kwa mara ya kwanza niliweza kuwaonyesha mashairi ya Kiswahili pamoja na matafsiri, na kabla ya hapo nisingeweza kusomesha kitabu hicho kwa sababu yote ingeenda juu ya Lakini waliweza kusoma na kulinganisha utafsiri za watu mbalimbali, Ken Walibora na Meg na kuona tofauti. Waliweza kusoma pia mashairi yenyewe, japo hawajui Kiswahili, waliweza kupata ile rhythm na kadhalika. Na kwa wao ambao hawajui Kiswahili na hawajui historia ya sehemu hicho, wanafunzi wangu ni sawa sawa na umri wa Mzee Abdilatif wakati aliposhikwa na alifungwa ndani. Kwa hivyo bado kuna relevance mkubwa sana kwa mashairi yake na kitabu hicho, na imezidi kwa ajili ya siku tulivyopanga kuzungumza kitabu hicho mara ya kwanza. Polisi wameingia chuo kikuu chetu na marungu na wameshika wanafunzi kiasi 100 wakawafunga ndani. Kwa hivyo nilipoingia darasani nikashangaa kwa sababu ilikuwa kama saa moja iliyopita, wanafunzi wote walikuwepo, wako tayari. Nikasema, jamani, mimi siwezi kusomesha leo na najua nyie mna kazi zenu mnahitaji kuendelea kufanya. Kama ndo hicho au unahitaji kusoma, tutarudi Jumanne kuzungumzia kitabu hicho. Na kweli bado waliona resonance ya mashairi, waliona umuhimu ya kupambana kwa haki ya kusema na kusema kwa maua na mashairi na nini.
Na mengi ya kuzungumzia, lakini nitaacha hapo. Lakini kweli tumefurahi mno kuchapisha kitabu hicho, na asanteni sana kwa wenzangu kwa kuandika kitabu kizuri sana. Asanteni.
Clarissa na kikundi chako cha matayarisho ya kongamano hili kwa kukata shauri kutupa nafasi hii ambayo hatukuiomba, lakini wenyewe mliona kwamba ni muhimu kwamba iweko ya kuweza kuja kukizindua hiki kitabu. Kitabu hiki The Imaginative Vision of Abdilatif Abdalla si kitabu changu, ni kitabu chetu. Hichi si changu. Changu mimi ilikuwa ni Sauti ya Dhiki kwa Kiswahili, lakini hiki si kitabu changu mimi peke yangu, kitabu chetu sote tulioshiriki katika kukifanya hivi kilivyo hivi leo. Manake mbali na mashairi yaliyomo humu na mbali na tafsiri iliyofanywa, makala ambayo yamo humu kwa hakika ndio yamekipamba zaidi hiki kitabu. Na makala hayo yameandikwa na, mbali na utangulizi wake, ni mhariri wa kitabu Anmari, na uhariri na utangulizi wa mfasiri mwenyewe marehemu Ken Walibora, makala yaliyoandikwa na Alamin, na makala na tafsiri aliyofanya Nkai, na makala vile vile yaliyoandikwa na, kwa bahati mbaya hakuweza kufika naye kwa sababu ya hali yake ya afya, ni Ann Biesteka. Sasa makala haya pamoja na tafsiri ya Kiingereza ya Kenya Twendapi kwa hakika ndio imekipamba kitabu hiki na imekipa uhai zaidi hiki kitabu. Sasa kama ilivyoelezwa hapa, Sauti ya Dhiki ilichapishwa miaka 51 iliyopita, mwaka 1973. Na sina budi kuwataja watu fulani ambao lau kama si wao, hata ile Sauti ya Dhiki ya Kiswahili pengine msingekisoma. Mtu wa kwanza kabisa ambaye nataka kumshukuru na ambaye ndiye sababu hata nikaweza kuyatunga mashairi haya ni rais wetu wa kwanza wa Kenya, Mzee Jomo Kenyatta. Manake kama asingenifunga, Sauti ya Dhiki isingeandikwa. Kwa hivyo namshukuru sana huko aliko. Amenifunga nikapata hamasa ya kuandika mashairi niliyoandika kwa sababu ya dhiki niliyokuwa, alizotoa amri kwamba niwekwe katika dhiki namna hiyo. Kwa hivyo zikanipa mimi hamasa ya kuweza kuandika nilichoandika. Mtu wa pili ambaye tena nataka kumshukuru sana ambaye naye tena kama si yeye Sauti ya Dhiki isingechapishwa, naye ni ndugu yangu mkubwa Sheikh Abdullahi Nasir. Nilipoandika mashairi haya kwa siri nilipokuwa gerezani, maana nilikuwa sina ruhusa ya kuwa na kitu chochote cha kuandika au cha kusoma. Kwa hivyo niliandika kwa siri kama alivyoeleza Alamin, naye kumbe alitumia mbinu hizo hizo kwa kutumia karatasi za kuendea chooni, maana nilikuwa sina karatasi nyingine ya kuandikia, wala nilikuwa sina kalamu ya kuandikia. Sasa utaona shairi la kwanza kabisa nililotunga, Nshishielo Nililo, nilitunga ilikuwa miezi 6 baada ya kufungwa. Maana kwa miezi 6 ya kwanza nilikuwa sina kitu cha kuweza kuandika wala cha kuandikia wala sina karatasi ya kuandikia. Nilikuwa nikipewa karatasi hizo za kwenda choo, kama hivyo nilikuwa napewa, nakumbuka nilikuwa nikipewa vipande, ilikuwa wakati huo ilikuwa hakuna hizi roll. Napata vipande 18 kila wiki. Na karatasi zenyewe ilikuwa si karatasi ambazo kama tuzijuavyo hivi leo, laini, usingeweza kuandikia hizo. Karatasi za wakati huo zilikuwa ngumu. Maana hata ukishika vitu zinatoa sauti. Sasa nilikuwa na karatasi hizo, lakini nilikuwa sina kalamu.
Sasa baada ya mimi nilikuwa nimefungiwa ndani ya chumba tu ndani ya miaka 3 yote hiyo, na nilikuwa na maaskari wangu maalum wa kunilinda. Mlango umefungwa, nime ndani ya sel, lakini nje ya sel kuna askari kwa zamu. Sasa katika maaskari hao walikuwa wakinilinda wawili katika hao, nikawafanya wakawa marafiki zangu. Nilikuwa sina ruhusa hata kuzungumza nao wao, lakini nikavunja sheria huko na nikaweza kuwalainisha, wakawa marafiki zangu. Sasa mmoja katika hao ndio aliniletea kipande cha penseli ambacho ndicho nilichotumia mwanzo kuandikia mashairi haya. Sasa kisha katika hao maaskari wawili ndio wao ndio walikuwa wakiyatoa nje mashairi kwa siri kumpelekea kakaangu Sheikh Abdullahi Nasir ambaye alikuwa akifanya kazi Nairobi siku zile. Sasa nasema yeye, namshukuru yeye kwa kuwa kama si yeye pia kisingechapishwa Sauti ya Dhiki ile kwa Kiswahili, kwa sababu mimi lengo langu ilikuwa si kuyachapisha yale mashairi. Lengo langu mimi ilikuwa ni njia yangu tu mojawapo ya kuweza kuitumia kuvumilia yale ambayo nilikuwa nayapata ndani ya gereza. Maana kuna vitu vitatu ambavyo vilinisaidia sana mimi gerezani. Maana lau kama si hivyo, sidhani kama ningetoka hai au ningetoka na akili zangu timamu kwa mambo yaliyokuwa kwa huko. Kitu cha kwanza ni kwamba nilikuwa sikujuta kwa nililofanya. Sikuwa na majuto kabisa, niliamini kwamba nililofanya ilikuwa sawa sawa, hata nikakamatwa. La pili ilikuwa ni imani yangu ya dini ya Kiislamu ya kutokata tamaa. Kama tujuavyo, miongoni mwa dhambi kubwa katika Uislamu ni kukata tamaa. Moja katika madhambi makubwa katika Uislamu. Maana ina maana kwamba ukikata tamaa kwamba hata Mungu hawezi kufanya kitu. Unaona? Sasa hii na mimi sikukata tamaa, nilikuwa na tamaa, matumaini kwamba mambo yatabadilika, namna itakavyokuwa, hata ikichukua muda mrefu hali itabadilika. Jambo la tatu lilosaidia ilikuwa ni kuandika haya mashairi yangu, ilikuwa kama ni therapy kwangu kwa hakika. Sasa ilikuwa lengo langu mimi sikuchapisha haya mashairi. Nilipotoka gerezani, sasa ndio kaka yangu akanishikilia Sheikh Abdullah, sema hapana, haya lazima yachapishwe, lazima yachapishwe. Sasa kwa vile yeye alikuwa afanya kazi ya Oxford University Press, mhariri wa Kiswahili, akachapisha kule. Sasa lau kama si yeye kushikilia kwamba achapishwe, msingekuwa mmeyasoma haya mashairi. Mtu wa tatu ambaye nataka kumshukuru tena naye ni marehemu ni Euphrase Kezilahabi. Mimi nilipotoka gerezani niliendelea kuikosoa serikali, sikunyamaza, maana sikukoma kwa yale walionifanya gerezani, nikawa naendelea kuikosoa serikali. Tena kaka yangu huyu akaniambia kwamba ikiwa huwezi kufunga mdomo wako toka nchi. Maana mara ya kwanza alinionya, sikumsikiliza. Nilipoandika hii pamphlet Kenya Twende Wapi, yeye nilipokuwa nikiandika haya makala nilikuwa nikimpa yeye. Kwa yeye ndio sababu mimi kunitia kwenye siasa nilikuwa ni yeye. Sasa nikimpa ile kupata maoni yake. Hii katika pamphlet ya mwisho hii ya Kenya Twende Wapi aliniambia safari hii hutoki salama. Badilisha lugha ambayo unatumia humu. Siku zile kijana umri wa miaka 22, akamwambia sibadilisha hata neno moja. Basi uzuri wake Sheikh Abdullah alikuwa kwamba alikuwa hakulazimishi kwamba lazima ufuate analokuambia. Atakupa maoni yake, alafu kuacha mwenyewe kukata shauri. Sasa nilipomwambia kwamba sibadilishe, akaniambia mimi nakwambia safari hii hutatoka salama. Kama hutaki kubadilisha, wajua utafikwa na nini? Nikamwambia mimi, na hii ni kwa vijana, kwa wale ambao vijana wale wameinukia sasa Kenya ya sasa, wasifikiri kwamba Kenya ya sasa ndivyo ilivyokuwa hali ilivyokuwa wakati ule. Sasa wajua kujisemea utakalo, na huwezi kufanya kitu. Siku zile ilikuwa kuikosoa serikali ilikuwa jambo kubwa mno. Sasa akaniambia ufikiri utafanya? Mimi nikamwambia kubwa sana watakalonifanya, wataniua, ikiwa nitakuwa na bahati watanifunga. Akaniuliza uko tayari kwa hayo? Nikamwambia nafikiri niko tayari. Basi akaniambia ikiwa mwenyewe ndivyo uaminifu hayo uliandika na hutaki kubadilisha kitu na uko tayari kwa litakalokufika, Maadamu ndivyo uaminivyo, na ukianza kusumbuliwa hutaacha unaloliamini, basi nakupa ruhusa, songa mbele. Lakini kama una wasiwasi mdogo tu kwamba ukianza kusukwasukwa utaacha, basi afadhali badilisha sasa, uache sasa. Sasa hili lilipokuwa gerezani, ile ahadi niliyotoa kwa mimi nitasonga mbele, sitaacha ninaloamini, linipa nguvu sana, na ndio shairi lile ambalo Maureen leo amelizungumza, Nishishelo ni lilo. Ile ilikuwa ni kama ni barua namwandikia Sheikh Abdullah. Ilikuwa shairi la kwanza kulitunga lile baada ya kupata kalamu na karatasi ya Nishishelo ni lilo. Ilikuwa kama namwandikia kumwambia msimamo wangu mimi ni ule ule bado. Unaona? Ilikuwa ndio shairi la kwanza kabisa katika. Kwa hivyo yeye ndio sasa lilipochapishwa, lipoondoka kwenda Dar es Salaam, na yeye pia tena ndio alihakikisha, alifanya bidii sana kwamba nimeondoka Kenya. Tena jambo jingine, yeye Sheikh Abdullah ndio aliyenitia katika mambo ya Kiswahili haya. Ilikuwa siko mimi kabisa. Hasa kwa ile bidii yake kutaka niondoke Kenya, kwa kunihofia kwamba safari hii nikishikwa nitauliwa kweli. Maana mara ya kwanza alikuwa anataka kuniua kwa kutumia sheria, kwa ile shtaka lile ambalo lao wangenipata ni hatia, ilikuwa hukumu yake ni kunyongwa, unaona. Lakini Mungu alinisaidia nikalishinda shtaka lile. Sasa akaniletea kipande cha gazeti, kulikuwa na tangazo katika gazeti la Kenya, kuna kazi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, taasisi ya uchunguzi wa Kiswahili. Akaniletea akaniambia, omba hii kazi. Sasa ukiangalia ile matakwa yatakiwezekana, nataka mtu wa degree na nini na nini. Ambaye mimi sina mambo, mimi najua kwamba na elimu yangu ni darasa la saba, nikafeli mtihani wa darasa la saba, nikakataa kurudi Kenya, kurudi skuli, nikakataa kurudi skuli. Tena alijaribu sana kunirudisha skuli akashindwa. Sasa naambia mimi sina hizi neno zinazotakana. Ananiambia mimi nakwambia omba hii kazi. Basi nikaiomba. Maana lengo lake lilikuwa nitoke Kenya. Sasa nikaomba, bahati mbaya nikaletewa barua ya kwamba naitwa kwenda kufanya interview cha Dar es Salaam. Sasa naitwa, sina degree, sina nini wala na watu wengine walioitwa pia kuja kufanyiwa interview na madigrii yao na nini. Kisha baada ya muda napata barua kwamba naipata ile kazi, ndio sababu kuondoka Kenya. Kwa hivyo dua yake ya kutaka kunitoa Kenya ikatakabaliwa. Sasa niko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, yeye ameshikilia kwamba mashairi haya yachapishwe. Sasa nilikuwa nautayarisha sasa mswada, niko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nilikupata kumpelekea. Sasa kabla sijampelekea, nikampa rafiki yangu Kezilahabi kusoma tu anipe maoni yake. Kezilahabi aliposoma mswada ule akaniambia, hichi kitabu nakitaka kukitumia muhula ujao katika madarasa yangu ya fasihi. Sasa huu muhula ulikuwa waanza baada ya miezi miwili, muhula waanza. Sasa nikamwambia Sheikh Abdullah, nikamweleza Sheikh Abdullah kwamba kuna hichi kitabu chatakiwa hapa baada ya miezi miwili. Sasa umemwambia tuletee barua kwamba atakitumia kweli katika. Kezilahabi akaandika barua Oxford University Press, kikachapishwa Sauti ya Dhiki na kwanza miezi miwili kitabu kikatoka. Kwa hivyo yeye ni mtu mwingine ambaye namshukuru sana Kezilahabi kwamba yeye ndiye aliyesukuma nino ya kwanza kabisa, toleo la kwanza kabisa ni kutokana na yeye ikachapishwa. Sasa mbali na hao ambao wote watatu ni marehemu nao, sasa mtu mwingine tena bahati mbaya pia naye ni marehemu, na ndio utaona sasa Sauti ya Dhiki imepata uhai kutokana na watu ambao wamekufa. Imepata uhai wake kutokana na watu ambao hawako tena, wamekufa. Ni Ken Walibora. Ken Walibora, wakati tulipokuwa tufanya symposium ile ya kuagwa Chuo Kikuu cha Leipzig mwaka 2011, Walibora alikuja pia, so akawasilisha makala. Yeye ndio wakati ule ndio akaniambia, Abdilatif, mimi nataka kuifasiri nino Sauti ya Dhiki kwa Kiingereza. Na alikuwa baadhi ya mashairi alikuwa ameshatumia katika tasnifu yake ya PhD, ambayo vile vile alikuwa amefanya ulinganisho baina ya Sauti ya Dhiki na Chembe cha Moyo cha Alamin. Kwa hivyo nikamkubalia. Kwa hivyo Kwa hivyo hawa wote, watu wote hawa ndio kwa hakika wamechangia kuifanya kukipa Ken Walibora, naweza kusema na wenzangu hawa walioandika makala humu ni pamoja na mhariri, wameipa Sauti ya Dhiki uhai mpya ukawa. Kwa hivyo ndio nikasema kwamba kitabu hiki si changu mimi, ni chetu sote. Kwa hivyo haya nilikuwa nataka kuieleza tu kwa ufupi. Kwa hivyo nimetakwa kwamba nisome baadhi ya mashairi. Sasa shairi mojawapo ambalo mahali popote ninapoombwa mimi kusoma shairi huwa siwezi kusoma nikaliacha shairi hilo, bali hupenda kuanza nalo. Tena ni miongoni mwa mashairi make ili Nshishelo ni lilo na hii Siwati ambayo inaitwa Siwati, mashairi haya yahusiana. Ili Siwati pia ilikuwa ni katika mashairi niliyomwandikia Sheikh Abdullah vile vile kumweleza msimamo wangu tena kwamba bado naendelea na msimamo ule ule baada ya kumpelekea Nshishelo ni lilo. Kwa hivyo napenda kuanza kwa shairi hili. Siwati nshishielo, siwati, kwani niwate? Siwati ni lilo hilo, talishika kwa vyovyote. Siwati ni mimi nalo hapano popote, hadi kaburini sote mimi nalo tufukiwe. Siwati ngaadhibiwa adhabu kila mifano. Siwati ningaambiwa tapawa kila kinono. Siwati lililo sawa silibandui mkono, hata ningaumwa meno mkono siubandui. Siwati si ushindani mukasema nashindana. Siwati ifahamuni sababuye waungwana. Siwati ndangu imani niithaminio sana, na kuiwata naona itakuwa ni muhali. Siwati nimeradhiwa kufikwa na kila mawi. Siwati ningaambiwa niaminio hayawi. Siwati kisha nikawa kama nzi, hivyo siwi tama na kariri siwi, na Mungu nisaidia. Shairi nyingine ambalo nataka kulisoma kwa vile imefasiriwa na Meg ni shairi ile ambayo anasema lipi litakalokuwa. Sasa katika kitabu hiki Meg kuna mashairi yake mane ambayo yameyafasiri. La kwanza ni Nshishelo ni lilo ambalo lilifasiri nafikiri kiasi ya miaka 20 iliyopita, 15, mara ya kwanza kabisa kulifasiri. Ukumbuke. Miaka mingi, na akaniletea tafsiri yake ya kwanza. Kwa hivyo moja katika mashairi yangu la kwanza aliyofasiri. Na tafsiri yake Meg, na humwambia hivyo, na kila nikimwambia mbele ya hadhara huwa anaona haya. Tafsiri zake namwambia Meg, kwa hakika nazipenda zaidi kuliko haya mashairi yenyewe yaliyoandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hakika amepata haswa ile nilo. Sasa shairi moja miongoni mwa shairi aliyofasiri ni hili lipi litakalokuwa. Haya, mbona silioni? Samahani kwa sikutia alama. Umeliona wewe? Hili lilitunga ilikuwa karibu miaka miwili na kitu niko gerezani. Lipi mojapo la kuwa na liwe lijulikane, liwe tupate lijua, tujue na tulione, na liwe tupate tua, liwapo ndilo tunene, halitakuwa jengine, ima ndilo au silo. Na liwe lijitokeze bure lisifitamane, kama ni nuru ing'aze, ing'arishe pembe nne, ni giza lifunikize kilombele tusione, halitakuwa jengine, ima ndilo au silo. Lisitudundishe moyo na liwe nazo zisone, Tangu hapo wayowayo na nyoyo liembetene, yatosha zilionayo lisizitweke mingine, halitakuwa jengine, ima ndilo au silo. Kama lataka na liwe, hakika ijulikane. Bure lisitusumbue, kwa nini tusumbuane? Lisipotaka lisiwe, wala tusiraiane, halitakuwa jengine, ima ndilo au silo. Shairi jingine nafikiri la tatu, nafikiri litakuwa la mwisho kwa vile muda tena kwenda, ni ile ambayo inaitwa Leo Nisingekuwako. Kama tabu ni mauti, leo nisingekuwako. Ningekuwa ni maiti mebakiza sikitiko, ningekuwako tiati, mtanga ndilo funiko, leo nisingekuwako kama tabu ni mauti. Hivi leo ngekuwa kana kwamba sikuwako. Kitambo nishafukiwa, nimo kaburini huko. Kungebaki kuambiwa Atifu alikuwako. Leo nisingekuwako kama tabu ni mauti. Marehemu ningekuwa nshaoza ni mnuko, hawatakusumbuliwa na tabu na masumbuko, na tabu haondokewa ingenijia niliko. Leo nisingekuwako kama tabu ni mauti. Kwa siku ningeliliwa na jamaa walioko, na madua kuombewa nende salama nendako, kisha ngesahauliwa kwa moyo na matamko. Leo nisingekuwako kama tabu ni mauti. Na kwamba hata yakawa hadi leo hawaniko, ni kuwa huu moyowa wahimili masumbuko, ngelia kwa yalokuwa, hakika nisingekuwako. Leo nisingekuwako kama tabu ni mauti. Asanteni sana.